Where are we exactly right now?
Sisi tuko
No, mimi. The other one was tuko na mradi hapa hospitali, tumeongea mara nyingi na sasa tuko tayari kuanza. Kile kinatuwekesha tu kidogo ni systems zikifunguliwa, we are good to go. I have already some money in my special purpose account ya kuanzisha the first wing ambayo ni emergency, accident and outpatient. Yeah? System ikiingia hivi tunaprocure, tunaingia ground. Hiyo ingine ikiingia bado utakuwa na balance ya hiyo pesa, tutaanza kujenga wards while we are waiting for more money to come in. Tuanze wards, tukimaliza hiyo tutavunja hii ya sasa ya outpatient, alafu tuanze maternity sasa hapa, eh? Then tutajenga kitchen huko nyuma, tutajenga mortuary, septic tanks, laundry zitajengwa huko nyuma. The project is estimated to cost 530 million. Hii outpatient cost 90 million, si ndio Muriithi? Outpatient ni 90 million, 92 million, and I have the money, I can start tomorrow if it was not the systems. Unajua hii hospitali hapa ni katikati, eh? Unajua hapa ni katikati ya Bamba, japokuwa Bamba pia tunaendesha yake inaendelea. Ile ambayo sijaweka Bamba ambayo nimalizie ni mambo ya vitanda. We have done all the new wing na maternity na kila kitu. So we hope tutapata pesa tuweke kula, hata kama si vitanda vyote hivyo tunasema 113, lakini zianze huko. Lakini hapa itakuwa inakata watu wa kutoka Sokoke, especially if this road is done, ya kutoka Jaribuni ambayo inaenda mpaka Sokoke, then any admission will come here. Don't forget Vitengeni tutaanza kujenga maternity, pa contractor ameenda site.
Wacha nishukuru county government ya Kilifi kupitia kwa Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro, kwa sababu kama wakazi wa Ganze tumekuwa na shida mingi sana, especially wakati wa kuaccess medical facilities au medical services, kwa sababu hapa hakuna hospitali kubwa within hii Ganze. It is either mtu aende Bamba ama aende Kilifi, na vile sasa tunaona county inajenga hospitali kubwa hapa level 4. Hii itakuwa ni afueni kubwa sana kwa wakazi wa Ganze Center hapa, na si Ganze peke yake, lakini hata zile sehemu ambazo zina surround hii Ganze Trading Center. Kwa hivyo mimi langu ni kupongeza county government na pia tushukuru hata national government kwa sababu hii health facilities ama health services hata kama zimegatuliwa, lakini bado kuna mchango mkubwa sana wa national government, na kama vile tumeambiwa hii ni pesa ya equalization fund ambayo inatumika kuweza kuimprove hii facility. Kwa hivyo kama wakazi wa Ganze tunasema tunashukuru sana kwa hilo.